السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه، ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. إنه من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. لا يسأل عما يفعل وهم يسألون. وربك يخلق ما يشاء ويختار، ما كان لهم الخيرة، سبحان الله وتعالى عما يشركون. يدبر الأمر، يفصل الآيات لعلهم بلقاء ربهم يوقنون. وأشهد أن سيدنا وحبيبنا ونبينا وعظيمنا ومصطفانا وقدوتنا محمدا عبده ورسوله وصفيه من خلقه وحبيبه، بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح للأمة، فكشف الله به الغمة، وتركنا على المحجة البيضاء ليلها كنهارها لا يزيغ عنها إلا هالك ولا يتنكبها إلا فاسق. فاللهم صل وسلم وزد وبارك وتكرم وتحنن عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. وبعد، أحبتي في الله، أوصيكم وأوصي نفسي المذنبة بتقوى الله. Baada ya kumshukuru Alhaqu subhanahu wa ta'ala na kumtakia rahma na amani kipenzi chake na kipenzi chetu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam, kwa mara nyingine tunamshukuru Alhaqu subhanahu wa ta'ala tuwezesha kwa pamoja katika ibada kama hii ya salat aljumaa. Tunamuomba Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala atutakabalie, innahu waliyu dhalika walqadiru alayhi. Ahibati fillah, anapokea al-Imam Muslim katika sahihi yake kutoka kwa Sayyidina Abu Huraira radhiyallahu anhu kwa Mtume sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallama amesema, almu'minu alqawiyyu khairun wa ahabbu ila Allahi min almu'mini ad-da'if wa fi kullin khair. Sema Mtume sallallahu alayhi wasallama, mu'min qawi, mwenye nguvu, khairun wa ahabbu ila Allah, ni bora na ni mwenye kupendekeza zaidi kwa Allah subhanahu wa ta'ala, min almu'min ad-dha'ifi, kuliko mu'min ambaye kwamba ni dhaif. Kisha akasema wa fi kullin khair, na kwa wote kuna khairi, wote wana imani, hawakosi khairi, lakini katika daraja wanatofautiana mbele ya Mola subhanahu wa ta'ala, ambaye kwamba ni bora zaidi, wote ni bora, lakini ambaye ni bora zaidi na anayependwa zaidi ni mu'min ambaye kwamba ni qawi, mwenye nguvu. Alhaqu subhanahu wa ta'ala amemuumba huyu mwanadamu akawa ni kayan mutakamil, anayetokamana na mwili, anayetokamana na akili, anayetokamana na roho, lakini vile vile anayetokamana na nafsi. Mwanadamu kama huyu Mola subhanahu wa ta'ala akampa umuhimu katika nyanja zote hizi, na akataka azikuze na ziwe zitakuwa na kuwa. Kuzungumzia almu'minu alqawi, yule ambaye kwamba ana nguvu katika akida yake, ana nguvu katika akili yake, ana nguvu katika roho yake, ana nguvu katika mwili wake, nguvu katika jawanib zote ama pande zote. Kwa hivyo katika hizo jawanib ambazo kwamba Mola Subhanahu wa Ta'ala na sharia kwa jumla imeipa umuhimu kuishughulikia ni swala la quwwa fil jism, nguvu katika mwili ama nguvu za mwili. Ndio namuona yule binti katika mabinti wawili wa Sayyiduna Shuaib waliosaidiwa na Sayyiduna Musa alayhi salam pande za Madian, alimwambia babake, alimkhutubu akamwambia, ya abati istajirhu inna khaira man istajarta alqawiyu alamin, ewe babangu mwandike kazi, Huyu hakika mbora unayemwajiri ni yule mwenye nguvu na mwaminifu. Lakini vile vile pomzungumzia Talut akasema wazadahu bastatan fil ilmi wal jism, amemzidishia basta katika elimu, amemzidishia vile vile katika mwili. Kwa hivyo inatakikana mumin awe ni qawi katika mwili wake. Na ndio maana anwani ya khutba yetu ya leo ni riadha katika Uislamu, arriyadatu fil Islam. Na halitufichikii sote sababu ya kuchagua maudhui kama hii, kwa sababu tunajua kuna tukio kubwa lililoko ulimwenguni sasa lililoanza jana, tukio la kikombe cha dunia. Riadha katika Uislamu haikughibu kabisa, ipo na hudhur tena kubwa sana. Na ukimwangalia Rasulullah sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallama, utamwona yeye mwenyewe alikuwa ni mtu wa riadha. Ukisoma sira yake utalifahamu hilo. Ukisoma kwa mfano katika Shamail, utaambiwa mwili wake Rasulullah, kifua na tumbo zilikuwa sawa, si kama sisi wenye vitambi, bi abi huwa ummi sallallahu alayhi wasallam. Lakini ukisoma habari za kupanda Ghar Hira na Ghar Thawr, kwa wale waliokwenda haji na umra wakatembelea maeneo kama yale, wanaona yale masafa si ya kawaida. Kwa hivyo sio yote anaweza kupanda pale, vijana upanda na wakahema, lakini Rasulullah sallallahu alaihi wasallam alikuwa anapanda kule bi abi wa ummi sallallahu alaihi wasallam. Lakini vile vile Rasulullah sallallahu alaihi wasallam aliweza kumwangusha Rukana. Rukana ni mmoja katika Waarabu waliojulikana kwa nguvu sana, ilikuwa katika musaraa hakuna anayeweza kumwangusha namna alivyokuwa na nguvu, lakini Rasulullah sallallahu alaihi wasallam alimbwaga mpaka wakatuambia maulama alipewa kuwa na nguvu ya watu 40 Alhabib sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Kwa hivyo ukizisoma hizi na jawadi mbalimbali utaona namna gani mtume mwenyewe alikuwa ni mwanariadha, lakini vile vile akihamasisha, akipita njiani anaona vijana wanarusha mishale, anaambia irmu ya bani Ismail fa inna abakum kana ramia, rusheni mishale enyi watoto wa Ismail, hakika baba yenu Sayyidina Ismail alikuwa akirusha mishale. Na maulama wamefuatilia sampuli za riadha ambazo kwamba zimepatikana katika kipindi cha Mtume sallallahu alaihi wasallam na masahaba zake, ambazo kwamba amezifanya mwenyewe, zingine zimefanywa mbele yake, zingine zimefanywa na masahaba, wakazihesabu mpaka 54, idadi kubwa, kati ya kuogelea, kati ya furusia, kupeleka farasi, kati ya kurusha mishale, mpaka Sayyidina Umar ibn Khattab radhiallahu anhu akisema alimu auladakum sibaha. Na hii si hadithi, kuna watu inasibisha na Mtume, la, yapo maneno mengine Mtume yanafikiana na haya, lakini haya ni ya Sayyidina Umar, alimu auladakum sibaha warimaya wa rukuba alkhayl, wafundisheni watoto wenu asibaha, kuogelea, warimaya na kurusha mishale, archery, vile vile warukub alkhail na kupanda farasi. Hii yote kwa nini Sayyidina Umar anatuhimiza kuwafundisha ili wawe katika nini? Katika riadha. Na ukiangalia ulama ulislam, maulama wa Kiislamu, utaona hili jambo halikukaa kando kwao, wamelizungumzia bali wakalitungia na vitabu haswa. Al-Imam Suyuti rahmatullahi alayhi ana vitabu vyake kadhaa, si kimoja na si viwili, katika swala la riadha. Akatunga Al-Musaraa ila Al-Musaraa, kitabu kizima anazungumzia musaraa, eh? Lakini vile vile akatunga Al-Baha fi fadli sibaha, kitabu kizima anazungumzia fadla ya swimming. Lakini vile vile akatunga As-Samah fi akhbari ar-Rimah. Zote hizi tatu ni za al-Imam Suyuti. Lakini ukimwangalia Ibn Qayyim al-Jawziyya ametunga kitabu kizima Al-Furusiya. Lakini ukimwangalia Muhammad Khair Ramadan amekitunga kitabu kizima Al-Arbaun Ar-Riyadiyya. Imezoeleka kwa maulama kuna ada ya arbaun, kuna arbaun an-Nawawiyya, Kuna arbaun za kuzungumzia maudhui mbalimbali. Vile vile kumetungwa al-arbaun ar-riyadhiya, hadithi 40 sahihi zilizothibiti kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam katika masaili ya riadha peke yake. Hii ni kuonesha kuwa Uislamu ni dini mutakamil, ni dini iliyokamilika na ipo katika kila nyanja, ili mtu asije akasema bana kila kitu nyinyi mnaharamisha. La, Uislamu tuwe makini, na hii ni jumla muhimu sana, mtu atakana aihifadhi. Uislamu hauko kinyume cha maisha. Uislamu sio dhid ya haya, hauko kinyume cha maisha. Uislamu ni dhid ya haram. Kitu ambacho kwamba Uislamu hautaki ni haramu, sio maisha. Kwa hivyo pale utakapokuwa unaweza kuishi na ukamaris maisha yako kwa njia ambayo kwamba ni halali, Uislamu haukupingi kabisa. Unataka kutembea, katembee, lakini si sehemu ambazo kwamba kwafanywa haramu ndani yake. Unataka kufurahi kula chakula kizuri, kale, lakini isiwe ni kitu ambacho kwamba ni cha haramu. Kwa hivyo ishi, lakini uwe kinyume na haramu. Kwa hivyo riadha haikughibu kabisa kwa Mtume wala kwa masahaba wala kwa ulama, ilipatikana tena kwa wingi sana. Lakini tunapozungumzia riadha, riadha ni neno pana ambalo kwamba kunaingia michezo mingi ndani yake. Tatizo lilioko katika wakati wetu ni kwa tumeifunga riadha katika mchezo mmoja ambao kwamba ni mpira wa kandanda, kuratul qadam, football. Na lilasaf ni kuwa hatukuifunga katika kuicheza asilimia kubwa katika kutazama. Yani pale tupoambiwa fanyeni mazoezi ni kwa sababu ya fawaid mbalimbali. Wewe hata katika kufanya ibada yako unahitaji nguvu, bali hata baadhi ya arkani za Kiislamu ndani yake ni mazoezi. Unaposwali wewe ni mazoezi unafanya. Katika ibada ya haji kwenda kule na kurudi, sa'i sijui baina Safa wal Marwa, ni mazoezi bado unafanya. Na katika kuyafanya mazoezi kuna fawaid nyingi ambazo kwamba wanazitaja maulama na matabibu, ikiwemo tanshit ya daura damawiya, mzunguko wa damu, unapata nishati. Kuna sumu ambazo kwamba zinatoka katika mwili, inakukinga kutokana na maradhi mbalimbali, yakiwemo maradhi ya moyo, yakiwemo maradhi ya presha, yakiwemo maradhi ya kisukari. Lakini vile vile inakupa nashati na hayawia, unakuwa mchangamfu unapokuwa ni mwenye kufanya mazoezi. Fawaid hazina idadi, lakini unapokuwa ni mwenye kufanya, tuwe makini, sio umekaa wewe katika kiti unaangalia mechi ya kwanza, mechi ya pili, mechi ya tatu, umekaa masaa 5. Hiyo si riadha. Riadha ni kufanya, sio kushuhudia. Hatusemi kushuhudia ni haramu, la. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam aliwahi kushuhudia mambo kadhaa. Alikuwa na masahaba walikuwa wanashinda farasi haswa kwa mbio, radhiallahu anhum wa ardahum. Walikuwa na masahaba ambao kwamba anaweza kupanda mlima akashuka karudi akapanda tena wakati huo huo, katika wakati mmoja tu. Masahaba ambao kwamba walikuwa sawa kabisa katika riadha. Kwa hivyo walifanya, lakini vile vile wakashuhudia. Tuseme kushuhudia ni haramu, lakini tunachokizungumzia hapa ni kwa tusifunge riadha katika mchezo mmoja. Kuna michezo ambayo kwamba inaweza kuwanufaisha zaidi vijana wetu. Ukisema kwa mfano karate, sijui taekwondo, mimi michezo ambayo kwamba inawakuza masomo zao, lakini vile vile inawapa nguvu, lakini vile vile inawapa jura ya kuweza kujihami nafsi zao pindi mtu anapotaka kuwa hujumu. Kuifunga riadha katika mchezo mmoja ambao kwamba ni wa mpira, hili ndo ambalo kwamba tunalikataa. Jambo la kwanza. Jambo la pili, kwa madai ya kuwa riadha na ulimwengu umefunguka katika masala ya riadha, ikatupelekea sisi katika kuzisahau nafsi zetu na kusahau maadili yetu na akhlaq zetu. Hapa ndipo hatari zaidi. Leo iwe kijana wa Kiislamu kwa sababu ana taalluk na mahaba na mapenzi na mchezaji fulani wa mpira, basi awe atanyoa kama anavyonyoa yule.
Hata kama ni unyoaji ambao kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam ameukataza. Leo kwa sababu ana mahaba na mchezaji kama yule, amemwona amechora tattoo fulani katika mkono wake, na yeye anakwenda kufanya. Leo kwa sababu ana mahaba na mchezaji kama yule, kuna mambo yametokea ya kusikitisha. Vijana, mtu anacheza mpira anafunga bao, sherehe anayoifanya anakwenda anagusa ardhi chini, kisha anakuja anagusa kifua chake juu, upande wa kulia, upande wa kushoto. Swala la kiakida. Lakini kwa sababu sisi ni wazima wazima, la tattabi'unna sanana man kana qablakum shibran bi shibrin wa dhira'an bi dhira'in hatta idha dakhalu juhra dabbin la dakhaltumu, kama alivyotuambia Mtume, mtafuata mienendo iliyokuwa kabla yenu, shubiri kwa shubiri na dhiraa kwa dhiraa, hata wakiingia katika shimo la kingo mtaingia. Yani kila wanachokifanya sisi tunataka kukifanya. Kwa hivyo hata mambo ya kiakida yao sisi tunataka kuyaiga. Kwa nini? Kwa sababu ya taalluk na mahaba, anampenda yule mchezaji. Kwa hivyo mpaka njia ambayo kwamba anatumia katika kusherehekea pindi anapofunga anafanya hivyo hivyo. Tukasahau kabisa, tukatoka katika qiyam zetu, tukatoka katika akhlaq zetu na maadili yetu. Leo imekuwa vijana wetu wakicheza mpira, mtu anajibwaga kusudi na hajaguswa ili apewe penalty, kwa sababu ameona hayo katika mipira na anajua ni ghushi, ni khiana, ni uongo, na yote hayo ni kinyume cha Uislamu. Na mara nyingine ukiwa katika uwanja ukisema, utaamba bana, usituletee dini bana katika uwanja, huku ni mpirani. Kwa hivyo katika mpira ni halali wewe kusema uongo, katika mpira kwako ni halali kufanya khiana, katika mpira kwako ni halali kwenda kinyume na maadili na akhlaqi. Sasa tukaingizwa wazima wazima katika mambo ya haramu yasiokuwa na idadi. Leo ukiangalia dirasat, studies zinasema World Cup ya mwaka huu pesa inayokadiriwa kupotea katika michezo ya kamari, betting, ni bilioni zisizopungua 50 dola. Dola bilioni 50. Hebu niambie, kwa majanga haya ya njaa yaliyoko katika huu ulimwengu zinatosha kulisha familia ngapi ama watu wangapi? Leo tunaambiwa katika kila watu wanane ulimwenguni mmoja analala njaa. Kwa hivyo kuna watu milioni 800 kila siku wanalala njaa na wengine wanafika mpaka kufa. Alafu kuna bilioni 50 dola zatumika katika kamari, swala la haramu katika mchezo wa mpira, kwa sababu watu wana masalihi yao wanataka kuyatimiza, kwa sababu watu wana ajenda zao wataka kuzifanya. Sisi tukaja tukashughulishwa na lahu, tukaja tukashughulishwa na laib. Na wewe angalia, tufuatilia katika tarehe, majzara, mauaji yaliyotokea katika Sabra na Shatila 1994 yalifanyika kipindi World Cup inaendelea. Kwa hivyo nyinyi shughulikeni huko kwenye maskrini na mipira, sisi huku tutaendeleza kutimiza ajenda zetu. Wameweza kushughulisha watu. Kipande cha ngozi kikiruka na wewe roho yako imeruka, kikitua na wewe roho yako inatua. Yaani umekuwa unapelekwa juu chini kwa sababu ya kipande cha ngozi chenye upepo ndani yake. Isifahamike kutokamana na maneno yetu kwa tunasema mchezo huu ni haramu. Hatuko huko. Riadha ni kitu tumesema kipo, sawa, ni kucheza ama ni kutazama, asili yake ni ibaha. Unaruhusiwa kucheza, unaruhusiwa kuangalia, lakini inaweza kufika katika hurma pale itakapokuwa imeungana na uharamu, kwa sababu huu mchezo tunauona sio ule uliokuwa zamani kwamba ni mchezo barii innocent au na chochote cha makosa. Zamani kweli ilikuwa hivyo, lakini siku hizi kila kitu kimeingia ndani. Siasa imeingia katika mpira. Tumeona mara ngapi mtu akinyanyua bendera ya Palestine anaambia usituletee siasa katika mpira, lakini huku wengine wakinyanyua bendera za Ukraine wanaruhusiwa. Tunapima kwa mizani mbili tofauti, kwa sababu hawa kadhia yao haitakikani na hawa kadhia yao inaungwa mkono na wa magharibi. Kwa hivyo siasa imeingia katika mpira, LGBTQ imeingia katika mpira. Unajiuliza nini kinachopelekea ati captain awe atavaa rangi ya rainbow katika mpira, ama ile bendera iliyoko katika kona iwe ni rangi ya rainbow ya LGBTQ.
Ama sijui kufungwa vitambara vikubwa vya rangi ya rembo. Risala gani ambayo kwamba inataka kufikishwa hasa kwa vijana hawa wanaokulia ambao kwamba hawajui hayo? Yameingia kwa nguvu katika mpira. Leo ulimwengu wa betting umeingia kwa nguvu sana katika mpira. Toka kutaja tu bilioni 50 dola kwa huu mchezo mmoja. Hatujazungumzia sijui hizo maligi wala vikombe wala michezo mingine tofauti na mpira. Mabilioni kwa mabilioni yanapotea katika nini? Katika mchezo huu. Mbali na dayaul waqt, kupoteza wakati. Wametutoa katika mechi 64, sasa wametupeleka katika mechi 104. Zimeongezwa timu na mechi zimeongezeka. Zamani katika dirasat kama World Cup mbili nyuma huko tatu, walikuwa wanasema ulimwenguni watu bilioni 2 mpaka bilioni 2.5 wanatazama World Cup. Lakini sasa kwa sababu wanaomiliki TV wamekuwa wengi kuliko zamani, na si kila mmoja anahitaji TV kuangalia mpira. Watu siku hizi wanaangalia mpaka kwenye simu. Sasa idadi inakadiriwa itakayotazama World Cup mara hii kati ya bilioni 5 mpaka bilioni 6 katika wakazi wa huu ulimwengu. Mechi ni 104. Tuliwahi kueleza katika World Cup iliyopita, tukasema katika dirasati zilizofanywa kwa idadi ya kipindi kile na kwa masaa yanayotumika katika kutazama kwa idadi ya mechi, ni umri wa watu 600,000 walioishi miaka 60 katika huu ulimwengu. Umri umepotea wa watu 600,000 walioishi miaka 60 katika huu ulimwengu. Sasa idadi ya mechi imeongezeka kutoka 64 mpaka 104 na watazamaji wamekuwa mara mbili na ziada. Yani hapa takriban unazungumzia umri wa watu 200,000, afwan, umri wa watu milioni 2 walioishi miaka 60 katika huu ulimwengu unapotea kwa kipindi hichi cha mwezi mmoja tu na masiku kadhaa. Doya lilwaqt. Na mtu pengine asitosheke na mechi moja wala mbili, akae katika siku moja, kwa sababu ziko nne, basi asikosekose japo tatu hivi, alafu angalia masaa mangapi yamepotea hayo, kisha ujiulize umehusisha hata nusu saa kwa ajili ya kusoma Al-Qur'an Al-Karim. Na hatari kubwa iliyoko katika mara hii ni kwa zile mechi zinazochezwa katika usiku mkubwa, usiku wa manane. Kuna zile za saa 10, za 11. Yani mtu pengine alikuwa hoteli hiyo haamki kwa ajili ya salati al-fajr, lakini mara hii ataamka kwa ajili ya nini? Kwa ajili ya mchezo. Angalia namna tulivyotekwa sisi akili zetu, tukawa hatuna fiqhul aulawiyat, priorities. Yani unaweza kuweka mbele wewe mchezo kuliko kuweka mbele ibada. Mtume sallallahu alaihi wasallam anatuambia man salla al-bardaini dakhala al-janna, kama alivyopokea Imam Bukhari kutoka Sayyidina Abu Musa al-Ash'ari. Atakayesali bardaini, swala mbili hizi, salatul asr na salatul fajr, Mtume anasema atakayeswali hizi swala mbili anaingia peponi. Dhamana ya kuingia peponi kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Lakini sisi tulizikosa mara ngapi? Lakini akatuambia kama alivyopokea Imam Ahmad katika musnad yake kutoka kwa Sayyidina Jundub ibn Sufyan, asema Mtume sallallahu alaihi wasallam, man salla al-fajr ama man salla as-subha fi jamaa fahuwa fi dhimmati llah. Na katika riwaya Imam Muslim, man salla as-subha fahuwa fi dhimmati llah, atakayesali swala alfajiri katika riwaya, katika jamaa, katika riwaya haikutaja jamaa, lakini akaiswali swala alfajiri kwa wakati wake, yuko katika dhimma ya Allah. Maana yake nini? Yani yuko katika dhamana yake, uko katika kinga yake siku nzima ile, hakuna mbaya litakalokufika kwa kuswali nini? Subha, salatul fajr kwa wakati wake, kwa kuiswali katika jamaa, unakuwa katika dhimma ya Allah subhanahu wa ta'ala. Sisi mara ngapi tunakosa kuwa katika dhimma ya Allah kwa kupitwa na usingizi? Sayyidina Umar ibn al-Khattab radhiallahu anhu anapokea Imam Malik katika Muwatta yake, na vile vile al-Imam Ibn Asakir katika Tarikh Dimashq, na al-Imam al-Baihaqi katika Shu'ab al-Iman. Anasema siku moja Sayyidina Umar ibn al-Khattab katika kipindi cha swala alfajiri alimkosa mmoja katika wanaoswali nao katika maratib, ambaye kwamba ni Sulaiman ibn Hathma radhiallahu anhu. Hakumwona.
Katika salati al-fajr, likamshughulisha akili. Saidna Umar akatoka kwenda pande ya sokoni, na nyumba ya kina Suleiman ilikuwa kati ya msikiti na soko. Akifika njiani akakutana na Ashifa, mamake Suleiman, akamwambia Suleiman, hatukumuona leo katika salati al-fajr. Ashifa akamwambia alikesha usiku mzima kwa ajili ya qiyamul layl, kufanya ibada, kisha akapitikiwa na usingizi. Yani kabla ifike alfajiri pale akaghilibiwa usingizi ukambeba, ndio maana akakosa salat alfajr. Akatoa maneno mazito Sayyidina Umar, akasema la an usalli as-subha fi jamaa ahabbu ilayya min an aquma layla, kuswali salatu subhi katika jamaa ni yenye kupendekeza kwangu zaidi kuliko nisimame usiku mzima kufanya ibada. Afadhali ulale usiku mzima, usiswali usiku wala usisome usiku, lakini salatu subhi isikupite. Na haya nasema mara nyingi, mpaka katika kipindi cha Ramadhani sisi huwa tunateguka. Yani tunaweza kuja hapo tukaswali kiamu mpaka kipindi cha suhur. Mtu akienda suhur akirudi, watu walitoka safu 14, wakirudi kunarudi safu 2 3. Unashangaa wameenda wapi wale? Kwenye sunna walikuwa wamejaa msikiti, lakini katika faradhi wamepungua kiasi hichi. Asema kusali subh katika jamaa ni bora kwangu kuliko kusimama usiku mzima. Kwa hivyo tuweni makini jamani, tufungue macho, tusiingie wazima wazima. Hatusemi, turudie tena kusema, hatusemi ni haramu kucheza, hatusemi ni haramu kutazama, lakini tuangalie aulawiyat. Isiwe mpira utakukosesha swala yako, isiwe mpira itakusababisha uchelewe kazini, ufutwe kazi, uhatarishe riziki yako. Isiwe mpira utakupelekea kuvunja ndoa yako. Kuna majumba mingi imevunjika, na wengine tahadhari zishaanza kutoka kuanzia sasa. Miaka ya nyuma wanawake waliunda kikundi wakakiita kikundi cha wajane wa World Cup. Vipi wajane na nyinyi wake za watu? Wanasema kwa sababu ikifika wakati wa World Cup wale waume hatuwaoni, hatuana shughuli na sisi, kwa hivyo tunabaki kuwa kama wajane. Sasa mnaunda kikundi cha nini? Wanasema tunataka kupanga plans kadhaa. Katika hizo namna gani sisi tutaficha remote kwanza. So huyu anaficha remote, yule anaitafuta kwa ukali, haya damu zinachemka, maneno yanakwenda juu, mwisho talaka inatoka. Sasa tusifikie huko jamani, ikawa tutavunja majumba yetu, tutajikosesha kazi zetu, tutadhuru afya yetu, tutakosa ibada zetu. Kwa sababu ya nini? Kwa sababu ya mpira. Naam, riadha ipo katika sharia, lakini kwa mipaka yake. Nikimalizia, pale unapokuwa umeamua unakaa unatazama kwa kiwango kilichojibakia, basi acha macho yatazame, lakini mdomo mtaje Mungu. Kaja hapo na subha hivi, sema astaghfirullah, subhanallah. Zile dakika 90 nyingi, macho utatoka na adhkar kiasi gani? Masijua kaambiwa bana, haifai, utakuwa kwenye ghafla wewe kule watazama mpira, utamtaja Mwenyezi Mungu vipi katika ghafla? Mtaje Mwenyezi Mungu katika ghafla, ndio utoke katika hiyo ghafla. Lakini jambo lingine ilikuwa pale unapotazama, toka na ibra. Mu'min anasoma katika kila jambo, hatoki hivi hivi patupu. Kwa hivyo ukiona pale kuna sijui mistari imechorwa, mpira ukitoka umekuwa umetoka nje tayari, sijui umetoka, jua na wewe vile vile katika maisha yako kuna mipaka umechorewa ya sheria, hufai kuvuka. Lakini na yule ambaye kwamba anacheza rafu akapigwa sijui kadi ya nyekundu akatolewa nje, ujue na kuna mambo ambayo kwamba ukiyafanya katika haya maisha Mwenyezi Mungu atakufukuza katika rahma yake. Kwa hivyo wewe kila kitu kitazame, hutokosa faida katika jambo lolote lile katika huu ulimwengu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Allahumma ya man wafaqa ahla alkhairi lilkhairi wa a'anahum alayhi, وفقنا للخير وأعنا عليه، لا تمنعنا خير ما عندك بشر ما عندنا فضلا وجودا وامتنانا وإحسانا برحمتك يا أرحم الراحمين. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم.